Ndani. Ile inaitwaje sana ni nahodha Mohamed Hussein.
Yes.
Aha.
Mohamed Hussein anatajwa sana kutokana na kandarasi yake kutamatika ndani ya Simba, na mpaka tunapozungumza inasemekana bado hajasaini kandarasi mpya. Sasa tusikie mazungumzo yanaendeleaje kati ya uongozi wa club pamoja na meneja wa beki huyo. Huyu ni Carlos Mastermind.
Tumekutana mara mbili, lakini kukawa na several chats za terms and conditions. Kwa bahati mbaya hatujafikia chochote, hatuja materialize kwenye terms and conditions, kwa maana signing fees kiasi gani, mishahara kiasi gani, na facilitations zingine kama bonus, kama rent na vitu vingine. Kwa hiyo hapo hatujafikia, yani hiyo stage haijafikiwa. Simba wana very big interest, watu kadhaa wananicheki, wanamcheki. Kwa hiyo hiyo tu inaonyesha pia Simba iko juu, lakini ni nature tu, mazingira yenyewe yameshindwa kufanya tukamaterialize. Yeah, ni kweli ana ofa kadhaa ambazo kimsingi zote ni nje ya nchi.
Kuna chokochoko na maneno mengi ikielezwa kwamba Yanga ni kama wamegonga hodi.
Hapana, hapana, nisiwasingizie hao, hapana. Unajua ofa manake ni official interest, kwa maana ya utatumiwa offer letter ya kuonesha sisi tuna interest na mchezaji kwa terms hizi, ama tuna nia ya mchezaji, mkaanza kuzungumza kuanzia hapo mpaka mwisho ikaja ile final offer. Lakini kwa Yanga hawajawahi hata kunicheki kwa ajili ya kitu hicho. Kwa timu sioni kama ni salama kuzitaja, lakini nitataja tu countries ambazo zimeonyesha interest.
Naam.
Yeah, kuna ofa ya Egypt, kuna ofa ya Morocco, kuna ofa ya Arab Bahrain. Yeah.
Haya, hizo ni ofa za nje ya nchi ambazo zimepelekwa moja kwa moja kwa Carlos ambaye ndio msimamizi wa mchezaji Mohamed Hussein.
Msimamizi anakabia juu huyo.
Anakabia juu. Kuhusiana na Young Africans bana, hakuna, sio kweli.
Hatari.
Ameweka wazi hivyo.
Hiyo aliongea kitambo, na kuna watu wamekuwa wakitengeneza hizo speculation ili kumvalue mchezaji. Na kitanzania unajua ukishahusishwa na vilabu viwili basi hisia zinaingia ndani yake na watu watafanya vitu kwa miemko. Lakini ukiangalia hata hizo ofa ambazo amezitaja hapo ni ofa ambazo ukiangalia kwa uwezo wa Simba na ranking ya Simba ilipo na kule na kumhitaji kule kunaonekana bado kuko chini, kwa maana hata kwenye ligi zao si vile vilabu ambavyo ni vya top 3 au top 4, ni vilabu ambavyo vya mid huko na chini kidogo. Kwa hiyo hata wao wenyewe ukiangalia ni kama unamtoa mchezaji mwenye CAF profile alafu unampeleka sehemu ambayo hata uhakika wa mashindano ya CAF haupo, na ndio maana unakuta bado hiyo inasuasua.
Hakuna.
Mimi naamini Zimbwe atasalia Simba, ni vile tu unajua negotiations zilivyo, kuna sehemu unataka, kuna sehemu klabu imefika, lakini mwisho wa siku hivi unajua Zimbwe alishawahi kusaini mkataba akiwa na ofa kubwa ya nje, alienda kusaini Simba na alisaini, alikuwa na huyu Carlos, na alisaini bila kuwasiliana na Carlos kwamba mimi bwana, moyo wangu uko wapi?
Ndio. Uko kwa mnyama.
Uko Simba na kwa mnyama. Na alikuwa na ofa South Africa, ilikuwa ni Kaizer nadhani, kama Kaizer Orlando, timu hizi mbili, na ilikuwa ni pesa nyingi tu, lakini bado alifanya maamuzi yeye mwenyewe binafsi akaenda akasaini. Kwa hiyo unaweza kaona, lakini ukiangalia kwa umri wa Zimbwe ni kama dili ndio ya mwisho kwake kupata pesa ile ambayo unaitamani. Unakwenda huko tayari umri unaanza kwenda chini, ndio ile mikataba mwaka mmoja mmoja, labda mingi miwili, lakini ndio unaanza kudrop. Kwa hiyo inawezekana hii ndio ikawa dili yake ya mafao.
Ndio maana imechukua muda.
Sasa inachukua muda kwa sababu anahitaji mzigo wa maana. Na ukiangalia kwa profile yake na jinsi ambavyo amecheza pale Simba, ni kapteni, lakini pia watu panga pangua wanakuja wanamkuta wanamwacha. Ana deserve kupata kikubwa zaidi kwa performance yake ilivyo kila msimu.
Hakuna wasiwasi juu ya uwezo wake. Sawa.
Kumbuka ni mchezaji huyu ambaye tulishamtoa kikosini, tulishamzeesha. Kama unakumbuka amezeeka, kampeni zilikuwa nyingi, lakini bado akasimama. Na mpaka kuna watu mpaka wanamwambia kwa nini uumii? Kwa nini ukosekani kwenye kikosi? Yote kwa sababu yuko fiti. Kwa hiyo ana deserve kupata kikubwa, na tumekuwa tukiwapa thamani wachezaji wa nje. Lakini wachezaji wetu wa ndani pia wana deserve hivyo vitu. Na kwa Zimbwe mimi naona Simba kile anachokihitaji, hata kama mtu afika 100%, basi fikeni hata 80, 90 mumbakize, kwa sababu ni eneo ambalo Amestruggle muda mrefu, lakini yeye ameziba magipu kwa muda mrefu.
Na bila shaka anafahamu, wanajua hilo, lakini pia hata kocha mwenyewe anajua umuhimu wa mchezaji huyu na eneo hilo la saizi unakwenda kumpata wapi?
Ndio maana yake.
Kwenda kubahatisha bahatisha tena huko.
Kama wamemshirikisha kocha atabaki.
Anabaki.
Haya, tukirejea tena kwa Ahmed Ali, ameendelea kupigilia msumari kuhusiana na hotuba ya rais wa heshima wa klabu hiyo na mwekezaji Mohamed Dewji kuhusiana na eneo muhimu kweli kweli ni la kuzingatia hapo katika swala zima la usajili.
Hotuba yake ilikuwa na maeneo matatu. Kwanza, Simba tulikotoka, ameelezea tangu ameichukua Simba mwaka 2018 aliikuta katika hali gani na mpaka sasa Simba ipo katika hali gani, lakini akaelezea vile vile kwa sasa Simba ipo hatua gani, na mwisho kabisa akazungumzia wapi Simba tunakoelekea. Mimi ningependa wanasimba tujikite kwenye wapi Simba inapoelekea, kwa sababu ya jana yameshapita, ya leo hayatufai tena, ya kesho ndiyo muhimu zaidi. Na binadamu aliyekamilika huwa anaangalia zaidi mbele yake na kuwaje. Na kwenye hotuba ya rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ametoa dira ya wapi wanasimba tunakoelekea. Amezungumzia maboresho ya bodi ya wakurugenzi. Kumekuwa na malalamiko ya siku za hivi karibuni. Mohamed Dewji ameliona hilo na anayekwenda kuwekeza nguvu kwenye eneo la bodi ya wakurugenzi. Lakini vile vile amezungumzia eneo nyeti, eneo la benchi la ufundi, ya kwamba ataliongezea benchi letu la ufundi nguvu ili twende tukafanye kazi kwa ubora ya kiufundi zaidi. Lakini eneo jingine muhimu kweli kweli, Mohamed Dewji rais wa klabu ya Simba ameligusia, na hili kila mwana Simba anapaswa kulisimamia kidete, ni kwamba atakwenda kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya Simba iweze kufanya vizuri. Timu yoyote ili ifanikiwe ni lazima iwe na wachezaji bora, wachezaji wazuri, wachezaji sahihi. Na hili ndilo eneo ambalo ukiifanyia Simba tathmini kwa miaka hivi karibuni, ndio eneo ambalo tumekuwa tukianguka na kusimama mara kwa mara. Sasa Mohamed Dewji anakwenda kulifanyia kazi eneo hili.
Bwana bana, maeneo ya kuruka nayo hayo. Waki mashabiki wamepagawa. Jana bwana, shabiki mmoja wa Simba alinicheki, alinitumia message. Bwana nani huyu? Anaitwa Shahame, shabiki wa Simba bwana. Ambia bwana kaka, kwani issue ya Musa Conte ikoje bana? Sasa hata sielewi. Mara kasaini Yanga, mara mchezaji anataka Simba. Unaweza kunisaidia kama unafahamu limekaje hili? Mimi nikamshauri tu. Nikamwambia ndugu yangu, pokea ushauri wangu. Kabla ya kuisha ligi hakuna mtu alikuwa anamzungumzia Conte. Lakini mara baada ya usajili tu kuanza, mashabiki mmeanza kuumizwa vichwa. Na hili ni lengo la makusudi la mawakala wa wachezaji kugusanisha nyaya na muda huu ili wapige hela nzuri. Kumpata au kumkosa Conte sio uhakika wa kufanya vizuri. Hivyo na msi tu, achana na kelele za wachambuzi katika kipindi hiki. Kila mtu anataka kuongeza followers, likes na comments.
Ni kweli.
Yaani wamevurugwa kweli kweli mashabiki.
Amevurugwa.
Sasa ngombe huyu Conte, umemkosa. Ulikuwa unamjua?
Na mbaya zaidi tunachokifanya Ahmed, yani sasa hivi unaongea A, nusu saa mbele unaongea B.
Umebadilisha.
Wachezaji mbona wengi tu.
Ah, bwana wewe.
Kwa hiyo alafu mbaya zaidi.